Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya nane itaendelea kutunga sera na sheria na kubuni mipango yenye lengo la kuimarisha ustawi wa wazee na kuhimili ipasavyo ongezeko la wazee ndani ya familia na nchi yetu kwa ujumla. Tutazingatia mahitaji ya wazee katika ujenzi wa miundombinu, makazi pamoja na sekta ya afya kama nilivyotangulia kusema.
Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati akifungua semina ya mapitio ya utekelezaji wa mradi wa uwajibikaji na utimilifu kwa wazee kwa kipindi cha mwaka 2020 na mpango kazi wa mwaka 2021, semina iliyofanyika katika hoteli ya Verde nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa serikali itazingatia mahitaji ya wazee katika ujenzi wa miundombinu, makaazi pamoja na sekta ya afya.
Serikali itaendelea kuimarisha afya za wazee nchini kwa kuhakikisha kuwa wazee wanaendelea kupata huduma stahiki zikiwemo huduma za afya bure, kutambuliwa na kupewa vitambulisho.
Rais Dr. Mwinyi akakubali ushauri wa wazee wa kuwekewa sehemu maalum kwa ajili yao kwa kupata kipaumbele cha kuhudumiwa wanapofika hospitalini. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa miongoni mwa mambo atakayoyapa msukumo zaidi katika kipindi chake cha uongozi ni pamoja na kuhakikisha kwamba kinga jamii kwa wazee inaimarishwa.
Miongoni mwa mambo nitakayoyapa msukumo zaidi katika kipindi changu cha uongozi ni pamoja na kuhakikisha kwamba kinga jamii kwa wazee inapewa kipaumbele.
Kaimu Waziri wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Simai Mohamed Said amesema kuwa maamuzi ya kufanyika mkutano huo Zanzibar hayakuja kwa bahati nasibu.
Maamuzi ya kufanyika mkutano huu hapa Zanzibar hayakuja kwa bahati nasibu, isipokuwa ni hadhi kubwa ilionayo Zanzibar katika dunia, katika kuwajali, kuwaenzi na kuwaheshimu wazee. Mambo mengi makubwa yamekuwa yakifanyika kwa wazee na serikali yetu. Hatua hii imetokana na nia ya dhati ya viongozi wa nchi hii tangu kuasisiwa kwake mpaka leo tunafikia awamu ya nane ya uongozi wako.
Naye naibu balozi wa Ireland nchini Bi Chloe Horn amesema kuwa Ireland kupitia shirika lake la Irish Aid imekuwa ikiunga mkono juhudi hizo kwa muda mrefu.
Ireland is supporting HelpAge International along with its local and international network of members and partners to implement the 6-year Afford 2 program in Zanzibar and Tanzania, Malawi, Mozambique and Ethiopia.
Mapema, mkurugenzi wa HelpAge International Smart Daniel ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha na kuendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee.
Tunapenda kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha na kuendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee wote wenye miaka 70 na kuendelea. Jambo hili limeiletea nchi yetu sifa kubwa ya jinsi serikali inavyothamini wazee na kuwawezesha pia na kuiwezesha pia kuwa mfano wa kuigwa na mataifa mengine.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.